Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bi Aisha Sururu, ambaye ndio naongoza katika mashindano yetu ya taifa Tanzania nzima, na ndio yenye taasisi Aisha Sururu Foundation. Sasa hivi tunaongelea, tunakwenda kwenye robo karne. Toka tuanze mashindano tushafika miaka 30, lakini kwa vile siku nyingine zilikuwa zile zamani tumeanza kwenye mitaa mitaa, kwenye mashule. Sasa hivi rasmi toka tutoke rasmi rasmi ni miaka 25 kwenda kwenye maholi makubwa makubwa. Kwa hivyo tunatimiza robo karne. Sasa robo karne hii itakatuifanya aina yake, maana ni umri wa miaka 25 mingi na uhai. Tunafanya mabadiliko kwa kuienzi Qur'ani na kuitukuza Qur'ani nchini mwetu Tanzania. Basi tunabadilisha mambo mengi, yatakuwa tofauti tofauti na miaka yote. Tutafanya mambo mazuri. Kwanza tutakwenda kutembelea wagonjwa hospitalini kwa kuadhimisha hiyo, kutembelea wafungwa na kwenda sehemu kwa mayatima, vijana wetu. Tuna katika taasisi yangu na vijana youth pia wapo, watatembelea na hospitali utatembelea na wao pia wataongelea, wana jambo lao. Sasa tunawakaribisha wote wote, usiseme kama ni Muislamu tu, hapana. Hili jambo letu sote katika nchi yetu Tanzania. Tunawakaribisha wote, kabila zote, dini zote, taasisi zote, tunawakaribisheni karibu katika jambo letu hili, mtusapoti, mtuunge mkono kwa kufika wote, na hamna kiingilio. Itafanyika kwa ukumbi wa Diamond Jubilee Hall, itafanyika tarehe 22 mwezi wa pili, nafikiri itakuwa katika kuandama kwa mwezi, itakuwa Ramadhani ya 4 au ya 5, kutakuwa kwa kuandama kwa mwezi, na hamna kiingilio. Na jamani, tunaombeni mambo, kuna mambo tofauti, hebu mje mjione. Na watu wa mikoani, kila mkoa. Kwa nini watu wa mikoani kwenu wakiona kuja na ushindi, basi alau wawili watatu waje waone mkoa wao unafanya nini na wilaya zao zinafanya nini katika mashindano haya. Na kauli mbiu yetu, dunia bila Qur'ani haina amani. Dunia bila ya Qur'ani hakuna amani. Basi amani, karibuni sote.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Yawma yaqulu almunafiquna walmunafiqatu lilladhina amanu انظرونا نقتبس من نوركم قيل ارجعوا وراءكم فالتمسوا نورا فضرب بينهم بسور له باب باطنه فيه الرحمة وظاهره من قبله العذاب. صدق الله العظيم. Ni kipande kifupi cha Qur'ani na kinathibitisha kwamba nyumba hii hapa tulipo ni nyumba ya ulezi wa Qur'ani na tuliolelewa hapa ni watu wa Qur'ani. Jina langu Al-Akhi Al-Karim Maalim Balo, ni katibu katika eneo la hamasa na mialiko. Ni wajulishe tu kwa namna moja ama nyingine hii kuelekea robo karne mashindano ya Qur'ani ya taasisi ya Aisha Sururu, tumejipanga vyema tukiwa tuna timu mikoani imeshafika, lakini si tu mikoani, mpaka nje ya nchi timu imefika huko. Kwa hiyo niseme tu ile sehemu ya hamasa tumeitendea haki. Haja yetu, hamu yetu ni kuona kwa nafasi mlizonazo mmoja mmoja katika jamii kwamba hii hamasa na nyinyi mnahamasika hiyo siku ya tarehe 22 mwezi wa pili 2026, kwamba wote tunakutana pale Diamond Jubilee kwa pamoja. Al-Akhi Al-Karim Maalim Balo, Qur'ani itatukusanya tuwe pamoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tuko hapa mbele yenu, tumekuja kuwakaribisha katika mashindano ya Qur'ani ya 25. Ukiongelea kidunia ni mashindano yanaitwa ya robo karne. Miaka 25 kusimamia jambo sio jambo dogo. Kwa hiyo tumekuja kuwaalika kwa upana zaidi na kwa ukubwa leo ili tuweze kuazimisha maadhimisho ya 25 kwa umoja wetu, watu wote, wananchi wote, mikoa yote ya Tanzania pamoja na Zanzibar.
Visiwa vya Zanzibar pamoja na Tanzania. Wote muweze kushiriki katika ukumbi wa Diamond Jubilee siku ya tarehe 22 mwezi wa pili, panapo majaliwa. Mwenyezi Mungu anaenda kusimamisha jambo kubwa, tunaenda kuwatoa washindi waliohifadhi Qur'ani. Kama inavyosema kauli yetu mbiu, bila Qur'ani dunia haina amani. Kwa lazima tuisimamishe Qur'ani kama alivyoagiza Mwenyezi Mungu kwamba tusome, ikra, soma. Na sisi tunajitahidi kila mmoja iweze kumfikia, na ndio maana tumeweza kufanya mashindano ya kitaifa kufikia katika kila mkoa na wale walengwa kuweza kuwapata wa ushindani ule wa Qur'ani. Kwa hiyo tunaomba shime alaikum muweze kufika kwa wingi ili kuja kushuhudia watu waliohifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu ndani ya vifua vyao, kwa sababu tuna imani tunapofika kwa Mwenyezi Mungu kikubwa tutaulizwa umehifadhi nini, na sisi tunajitahidi kuhifadhi Qur'ani ili kuweza kuishi maisha mema ya baadaye. Kwa hiyo tunaomba mkaribie, mfike, mje mjionee wenyewe jinsi watu wanavyojitahidi kusoma Qur'ani kama tulivyokuwa tumeagizwa kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Mwanaidi Bakari, ndio katibu wa taasisi ya Aisha Sururu. Leo ni siku adhimu kwetu kwa ajili ya uzinduzi kuelekea mashindano ya kitaifa ya Qur'ani tukufu ambayo yatafanyika tarehe 22 mwezi wa pili 2026 katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Tunaalika watu wote, wananchi wote bila kubagua dini au itikadi yoyote, kwa sababu kitabu hichi ni cha Mwenyezi Mungu na kinasimama katika itikadi zote. Kwa hiyo tunaalika watu wote, wake kwa waume. Karibuni sana katika ukumbi wa Diamond Jubilee. Mashindano haya ni ya robo karne, hivyo yatakuwa na vitu muhimu sana. Katika mashindano hayo kutakuwa na washiriki wa makundi maalum. Kutakuwepo na watoto ambao watashiriki tashdii wa umri mdogo sana, lakini pia kutakuwa na washiriki ambao hawaoni watakuwepo. Kwa hiyo washiriki hao wamehifadhi juzuu 30. Basi muweze kufika muone vipaji mbalimbali vya watoto ambao wamehifadhi Qur'ani ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa na mapungufu tofauti ya kimaumbile. Karibuni sana Diamond Jubilee tarehe 22 mwezi wa pili 2026 saa 1 asubuhi mashindano yataanza. Karibuni sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina ninaitwa Shawali Juma, ni mwenyekiti wa jumuiya ya vijana ya Aisha Sururu. Niko hapa kwa ajili ya kuongeza juu ya yale ambayo yaliyokwisha kuzungumzwa kuelekea robo karne ya mashindano ya kitaifa ya kuhifadhi Qur'ani Tanzania. Tukumbuke kuwa tuna matukio mengi ambayo tunayafanya na tuliyoyafanya yenye lengo la kuhamasisha mashindano haya. Ni mwezi wa 12 tarehe 21 tulifanya tukio la kuwasaidia watoto wenye uhitaji, hasa hasa mahitaji ya shuleni, ambapo lengo lilikuwa ni kuhamasisha mashindano haya. Lakini hatukuishia hapo. Tarehe 30 ya mwezi wa 12 pia tulifanya kazi ya kupanda miti katika shule zilizopo katika jiji la Dar es Salaam, shule takribani 8. Tulifika kwa ajili ya kupanda miti. Lengo ni kuhakikisha tunayafanya mashindano haya ambayo yamefikisha miaka 25 yanakuwa yenye hadhi ya kitaifa kama jinsi ambavyo taifa letu la Tanzania lilivyo. Lakini pia hatuishii hapo, kwa sababu bado hatujafika kwenye kilele cha mashindano ya kitaifa ya kuhifadhi Qur'ani. Yapo mengi ambayo yanayokuja kwa ajili ya kuhamasisha tukio hili kubwa la kitaifa ambalo linaenda kuadhimisha kitabu kitukufu cha Qur'an. Kwa hivyo nichukue fursa hii kwa wanajamii wote wa Tanzania na wasiokuwa wa Tanzania, waliomo ndani ya nchi ya Tanzania, waliopo ndani ya mikoa yote ya Tanzania, Kuweza kuhudhuria mashindano ya kitaifa ya kuhifadhi Qur'ani ambayo sasa yamefikisha robo karne. Hivyo tunawaalika wananchi wote kuweza kuhudhuria. Usikose, kwa sababu ndani ya mashindano hayo tutakuwa siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vivyo kila kitachokuwa kinafanyika wewe utapata ujira mbele ya Mwenyezi Mungu. Karibuni sana, karibuni sana Watanzania wote tuweze kuja kusikiliza kitabu cha Mwenyezi Mungu kikisomwa huku tukishuhudia vipaji mbalimbali vikifanyika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.